Je, wajua si lazima umuone Yesu akiwa barabarani, lakini mtoto kama huyu mwenye njaa kali akiwa anawaza afanye nini, mara ghafla akamuona mwanamama anakuja kwa mbali, akamkimbilia kwa haraka akimwona kama tumaini lake. Naye akamwambia, mama, nisaidie angalau nipate chakula, maana sina hata pa kukaa. Naye akapiga magoti huku akiomba msamaha, akiomba msaada kwa haraka sana na kwa huzuni. Mama yule akamtazama na mwisho akakubali, akamwambia twende nyumbani kwangu. Safari ikaanza kuelekea nyumbani, na binti huyo akasimulia madhila yaliyomkuta. Na wakati wanaendelea kusafiri, wakawa wanakaribia karibu na nyumba ile ambapo mama huyu anaishi. Basi akamsimulia yote yaliyomsibu, na yalikuwa ni mazito kweli kweli. Lakini mama huyu alikumbuka maneno ya Yesu, kadri mlivyowatendea wadogo, mmenitendea mimi. Basi walipofika wakafungua geti, ni mahali ambapo mama huyu anaishi, mama mwenye upendo ambaye anajali, ambaye anamwakilisha Yesu katika maisha yake. Anahubiri kwa njia ya vitendo. Mara akamkaribisha nyumbani, na wakiwa wanaingia ndani, binti huyu kwa heshima akavua viatu vyake ambavyo alikuwa amevaa mguuni. Kuingia ndani hakuzoea kuona viti kama vile, hata mahali pa kukaa alichanganyikiwa kama kukaa chini, maana anajiona hafai. Lakini mama yule akamwambia, kaa kwenye kochi hili. Binti yule akakaa, mifuko yake akiwa ameishikilia. Mama huyo akampokea, akaweka pembeni. Upendo wa ajabu akauonyesha na tabasamu, akiwa anamkaribisha mtoto huyu, naye akamkaribisha ajisikie huru kuwa nyumbani. Ni maneno ya Yesu, alisema, kadri mlivyowatendea wadogo hawa, mmenitendea mimi. Basi mtoto mdogo wa familia ile akaitwa ili kutambulishwa mgeni huyu mpya. Akamwambia habari ya mgeni huyu ambaye amemkuta njiani akiwa ametelekezwa, maisha akiwa ni magumu. Na yule mtoto akamtazama mgeni huyu mpya. Basi mama akaingia ndani ili kuandaa chakula. Wakati watoto hao wanaongea pale, taratibu akaingia ndani na yule mwingine, baadaye akarudi tena. Kumbe ndani ya moyo wake hakuwa na furaha ya mgeni huyu, maana haikumpendeza. Akamtazama vibaya na akatamani kumfukuza aondoke. Uzuri mama huyu akaona lile tukio, naye anahitaji amfundishe mtoto wake upendo wa Yesu. Alimkemea akamwambia, hivi sio jinsi ambavyo Yesu anatupenda, inatupasa na sisi tukapende wengine. Biblia ndivyo inavyosema, wapendeni watu wengine kama nilivyowapenda. Ombi likatolewa ili baadaye neno lisomwe linaloonyesha upendo wa Yesu. Mama huyo akasoma na kumwonyesha mtoto wake jinsi ambavyo Yesu anawapenda watoto wote, naye akamwambia, pendaneni maana ninyi ni kitu kimoja. Basi baada ya hapo akaambia, mkumbatiane, ishara ya kwamba kweli mnapendana. Upendo wa Yesu upitao pendo zote.